Shamsuddin TV, nuru kwa
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wapenzi watazamaji wa Shamsuddin TV. Naam, kipindi hichi ambacho tulikuwa tukiletea kila siku ya Ijumaa, lakini tulikuwa na kama wiki mbili vile hampati kipindi hichi wapenzi, ni kwamba ni sawa na ufundi na masala ya umeme kwa sasa ilikuwa kidogo yanasumbua, lakini kuanzia leo hii insha Allah tunakuleteni tena kipindi kinaendelea pale ambapo ustadhi wetu amekuwa ameishia, basi insha Allah leo mnapata faida, fuatilieni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi. Thumma salatu wassalam ala rasulillahi habibuna Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, fa inna ahsana alhadithi kalamullahi wa khairu huda huda nabiyuna Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin fi ad-dini bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari. A'adhani Allahu wa iyyakum minan nari. Ahibatul akarim, enyi vipenzi waliokuwa mmekirimiwa na Allah azza wa jalla, salama na amani Allah azza wa jalla viwe juu yenu. Hakika tumekutana tena katika kipindi chetu. Mwenyezi Mungu azidi kukubarikini na azidi kutubariki pia, ili dawa hii iweze kuendelea insha Allah. Dua zako, dua zetu zinahitajika kwa pamoja. Naam, katika kipindi ambacho kilichofuata au kilichopita, maana leo hichi ndicho ambacho kinachofuata. Kama ulifuatilia durus zilizoweza kupita katika vipindi vilivyokwisha, utakumbuka tulipoishia ni wapi. Hapo tulimaliza kusomeshana athari tatu za dua, athari tatu. Miongoni mwazo tukasema kwamba athari hizi ni mwanadamu akimwelekea Allah azza wa jalla, kila akimwelekea Allah azza wa jalla, moja katika matatu yanatokea. Jambo la kwanza ni kwamba ukimwelekea Allah azza wa jalla ukamuomba, fahamu ya kwamba kile ulichomuomba yawezekana Allah azza wa jalla akakupatia mfano wake vile vile. Maanake ni kwamba dua yako Allah anaipokea na anaikubali. Hiyo ikiwa ni athari ya kwanza kama tulivyokunukulia katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika darasa hilo lililopita. Tukasema athari ya pili, yawezekana umemwomba Allah azza wa jalla, lakini kile ulichomwomba nacho Allah azza wa jalla ikawa Allah amekunyima hapa duniani, lakini amekuwekea wapi? Akhira. Allahu akbar. Na malipo ya akhira, wapenzi wa Islam, ni malipo makubwa tena sana, laiti tungelikuwa tunajua. Athari ya tatu tukasema kwamba yawezekana lile ulilomwomba nalo Allah azza wa jalla akawa hajakupatia, lakini ikawa ni sababu ya Allah azza wa jalla akakubadilishia mambo mabaya ambayo yamekuzunguka au yale ambayo yalikuwa yakutokea, lakini huna habari. Hizo ni athari ngapi? Tatu za dua ambazo tulizitaja katika darsa lililopita. Tukasema ya kwamba kwa leo insha Allah, manake hili darsa sasa ambalo linafuata kwa lile ambalo lilikuwa ni la masiku yaliyopita, ya kwamba tutatoa mifano katika athari ya kwanza. Je, Allah azza wa jalla anapokea vipi dua za waja wake ambao waliomwelekea na kumwomba kwa mfano wake na kwa mfumo ule ule ambao wanadamu wamemuomba Allah azza wa jalla? Na hapa katika dua hakika tufahamu ya kwamba dua bora ambazo yapaswa sisi tuzinukulu na tuzitaje na tuziseme na tuziombe sana, dua za mitume wa Allah azza wa jalla, kwani wao ni wanadamu ambao wanapewa wahi na Allah azza wa jalla. Kwa hivyo hapana shaka kwamba dua zao zitakuwa zina nguvu sana na zitakuwa ni zenye nzito kwa Allah azza wa jalla. Tukianza na mtume wa kwanza ambaye awal ar-rasul alipewa utume wa Allah azza wa jalla, anamtuma Allah afikishie watu tauhid, ambapo shirki imezagaa, watu wamemshirikisha Allah azza wa jalla. Nuh alayhi salam. Nuh alayhi salam, tunafahamu ya kwamba Allah azza wa jalla amemtuma baada ya wanadamu kuingia katika shirki na kumkufuru Allah azza wa jalla na kumshirikisha. Akatuma Nuh alayhi salam miaka 1000 kutoa miaka 50, miaka 90 na 50 Nuh alayhi salam akifanya dawa, akifanya dawa. Tena amefanya dawa katika mbinu zote, amewaita watu kwa siri, akawaita watu kwa dhahiri, akawaita watu kwa ishara, Kila mbinu ya dawa ya Nuh ameitumia. Alipoona kwamba hivi sasa hawa watu wamekataa kupokea wito wa Allah azza wa jalla, na tena hawana sababu, kibri ndicho tu imekufanya saa zingine imewafanya wakatae kupokea wito wa Allah azza wa jalla. Nuh alayhi salam akaomba dua. Katika mwisho mwisho katika surati Nuh, Allah azza wa jalla akatunukulia dua ambayo Nuh alayhi salam aliyoiomba. Waqala Nuh, na Nuh alayhi salam akamwomba Allah azza wa jalla, rabbi la tadhar ala al-ard min al-kafirina dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafara. Allahu akbar. Hii dua Nuh anamuomba, ewe Allah, ninakuomba usije ukamwacha kafiri yoyote katika wale ambao walikufuru. Nimewapatia dawa, nikawapatia mawaidha, nikawafikishia wito wako, lakini wakakufuru ya Allah azza wa jalla, basi usimwache hata umoja. Hii dua Nuh alivyoiomba, Allahu akbar, Mwenyezi Mungu mtukufu akaipokea hivyo hivyo. Qur'ani vile vile ikatunukulia hayo, Al-Anbiya aya 76. Nuh alipoomba hayo maombi katika Anbiya, Allah azza wa jalla akathibitisha alivyopokea hii dua ya Nuh alayhi salam. Allah akasema kwamba wanada Nuhan min qabl, na Nuh alayhi salam alipomnadi Mola wake Allah azza wa jalla akamuomba kabla, akamuomba akamuelekea Allah akasemaje? Fastajabna lahu fanajainahu ahlahu min alkarbi alazim, na tukaipokea dua ya Nuh. Fastajabna lahu, tukapokea maombi ya Nuh. Subhanallah, amemuomba Allah na vile alivyomuomba navyo Allah azza wa jalla, dua yake ikawa ni yenye kupokelewa kwa uzuri zaidi na Allah azza wa jalla. Huyo ni mfano wa mtume ambao Allah wake Allah azza wa jalla alimuomba, na vile vile alivyomuomba navyo Allah azza wa jalla dua yake ikapokelewa. Tukienda kwa Ibrahim alayhi salam, abul anbiya, baba wa tauhid. Allahu akbar. Dua zake katika Qur'ani ni nyingi mno sana, hatuwezi kuzimaliza. Tutakunukulia chache au dua moja peke yake ambayo alivyomuomba navyo Allah azza wa jalla, Allah akapokea maombi yake vile vile sawa na alivyotaka Ibrahim alayhi salam. Allah azza wa jalla katika Surat Al-Baqara 126 akatunukulia miongoni mwa maneno ya Ibrahim alivyomuomba Allah azza wa jalla Ibrahim. Na Ibrahim alipomwelekea Allah azza wa jalla akamuomba akisema kwamba rabbi ij'al hadha balada amina, ewe Allah nakuomba jalia huyu mji wa Makka uwe ni mji ambao una amani, warzuq ahlah, na uweze kuwaruzuku watu wake, watu huyu mji ya Rabb, waruzuku Allah azza wa jalla, na wale ambao man amana bihi, na wale ambao wanapatikana man amana ma'ahum, na wale ambao wanapatikana waliamini Allah azza wa jalla, waruzuki Allah azza wa jalla, na wale ambao waliamini siku ya mwisho. Haya maneno Ibrahim alayhi salam alipomuomba Allah azza wa jalla, Qur'ani ikathibitisha, Allah azza wa jalla akathibitisha hii dua Ibrahim ya kwamba ni kweli. Katika Surat Al-Ankabut Allah azza wa jalla akanukulu akituelezea namna ambavyo alivyoweza kupokea hii dua Ibrahim alayhi salam. Allah akasema kwamba awalam yarau anna ja'alna haraman aminan, hivi kweli watu hawakuona kwamba tumefanya mji wa haram kuwa ni mji wa amani? Allahu akbar. Yale yale ambayo Ibrahim alimuomba nayo Allah, na kuomba ya Rabbi jalie huyu mji huu ni mji wa amani, na naam, ukawa ni mji wa amani kabisa. Na si hivyo tu, warzuq ahla, Allah azza wa jalla akaruzuku watu wa mji ule. Subhanallah, leo tunafahamu kwamba Makka na Madina ni miji ambayo ni desert peke yake, lakini pamoja na hivyo, subhanallah, wale ambao wameweza kufika kule wameona kwamba matunda mbalimbali hayakosekani, yanapatikana kama vile wanalima. Kwa sababu gani? Allah azza wa jalla amewaruzuku watu wa mji ule. Subhanallah, kutokana na dua nani? Ibrahim alivyomuomba akapokea maombi yake vile vile. Subhanallah, hawa ni mitume wa Allah azza wa jalla. Na vipi wale ambao wanasumbuliwa na maradhi na wale ambao wanasumbuliwa na vikwazo mbalimbali katika hii dunia? Ayub alayhi salam, subhanallah, Qur'ani vile vile ikatunukulia namna ambavyo Nabii Ayub alayhi salam alimuelekea Allah. Tunafahamu kisa chake, alipewa ibtilaa na Allah azza wa jalla, mtihani wa maradhi miaka 18, zingine riwaya zinasema miaka 17. Ayub anaumwa kitandani wala hatoki. Subhanallah, watu wanamkimbia wanamkimbia wanamkimbia, lakini Pamoja na hayo yote, subhanallah, maombi ambayo aliyoyaomba maombi mazito sana kwa Allah azza wa jalla. Wa Ayuba idh nada rabbuh, al-anbiya vile vile. Na Ayub alipomwelekea kwa Mola wake akanadi akasema, ya Rabb, anamwelekea Mola wake, inni massani yadur, hakika mimi, subhanallah, akatumia maneno machache lakini mazito sana. Massani yadur, nimepatwa na mguso wa mambo kadhaa ambayo yananiudhi ya Rabbi, mambo madogo subhanallah, lakini ni mambo ambayo ni mazito, mwili umeisha kutokamana na maradhi, lakini anamuomba Allah, ya Rabbi, nimepatwa na jambo lidogo tu ambalo limenigusa ya Allah azza wa jalla. Subhanallah, imani iliyokuwaje alipoomba haya maombi akinadi kwa Allah azza wa jalla, inni massani yadur. Allah subhanallah, Allah akasemaje ya kwamba fastajabna lahu, na tukaitikia maombi yake. Vile vile alipomwelekea Allah azza wa jalla kumwambia Rabbi inni masani yadur wa anta arhamur rahimin, na wewe ndio ambaye mwenye kurehemu uliokuwa mkubwa. Allah azza wa jalla akasema kwamba fastajabna lahu, na tukaitikia maombi yake, fakashafna ma bihi min dur, na tukamuondolea yale yote ambayo yalikuwa yanamsibu yanamuuza kumkera. Subhanallah, amemuomba Allah, ana mitihani, ana maradhi mazito, Allah azza wa jalla akamuondolea. Subhanallah, kupitia nini? Ad-dua. Tunamalizia mwingine mtume ambaye vile vile na yeye katika wale ambao wanasibiwa kukosa watoto. Umekaa na mwenzako, mume wako, mke wako, watoto hampati. Subhanallah, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu na kuendelea. Je, katika mitume wa Allah wako wale ambao hayo yalitokea? Naam, Zakaria. Allahu akbar. Qur'ani vile vile ikatunukulia kwamba wa Zakaria, hiyo hiyo Surat Al-Anbiya, pindi ambapo Zakaria aliponadi akamwelekea Mola wake akamwomba, idh nada rabbuh, akamwelekea Mola wake akamwomba, la tadharni fardan, e Mola wangu nakuomba usiniache nikiwa mpweke, usiniache nikiwa mpweke Allah azza wa jalla, nijalie ya Rabbi mimi nisibaki kuwa mpweke, wa anta khairul warithin, na wewe ndio mbora katika wanadamu ambao wewe ndio mbora kwa wale ambao unawarithisha, wewe ndio ambaye ni mrithi wa kweli Allah azza wa jalla. Subhanallah, Zakaria hana mtoto, miaka imekwenda, anamuomba Allah azza wa jalla ambaye ni mbora wa warithi Allah azza wa jalla. Allah akasemaje? Fastajabna lahu. Subhanallah, vile vile tukaitikia maombi yake, alichokiomba Zakaria tukamuitikia. Akamuitikia vipi? Fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya, tukamuitikia maombi yake na tukampatia zawadi ya mtoto ambaye ni nani? Ni Yahya. Allahu akbar. Angalia mitume wa Allah azza wa jalla walimuelekea wakamuomba, na vile walivyomuomba maombi yao yakapokelewa vile vile. Je, hawa ambao tumewasikia, mtu anaweza kasema mbona hawa ni mitume wa Allah na dua za mitume hazirudi nyuma? Je, mimi na wewe ambaye si mitume, dua zetu zitapokelewa na Allah tukimuomba? Je, tutakuwa katika wale ambao tukimuelekea Allah azza wa jalla tukamuomba dua zetu zitapokelewa? Naam, nasi vile vile tumo. Dalili ya haya maneno dua ya nani? Ya Yunus. Tunamalizia na hii Yunus alayhi salam, tunafahamu kisa chake alipomezwa na samaki katika tumbo la baharini, akiwa pale giza limekuwa lizito, kasemaje? Fanada fi dhulumat, akanadi Allah azza wa jalla akiwa katika giza, an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, ya kwamba ewe Allah, hakika hakuna mola ambaye anapaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni wewe, na Mola wangu mimi nimedhulumu nafsi yangu. Akakiri makosa yake kwa kumuomba nani? Allah azza wa jalla aweze kumuondoa katika giza lile na katika tumbo la samaki yule. Allahu akbar. Allah akafanyaje? Akasemaje? Fastajabna lahu, subhanallah, tukaitikia maombi yake, wanajainahu min algham, na tukamtoa katika ile giza, katika ile tumbo la samaki tukamtoa. Kisha Allah akasemaje? Wakadhalika nunjil mu'minin. Subhanallah, na ni hivyo hivyo ndivyo ambavyo tunawaokoa watu gani? Waaminifu. Kwa hivyo si tu mitume wa Allah, hapana, kila mwaminifu yote yule ambaye atamwelekea Allah kwa ikhlas, kwa kumkusudia, kwa kumlilia, kwa kumwomba Allah azza wa jalla, afahamu ya kwamba dua yako yaweza ikapokelewa hivyo hivyo ulivyomuomba Allah azza wa jalla, ikiwa ni katika kile kipengele cha kwanza cha namna ambavyo dua inaweza kupokelewa katika athari za dua. Umeomba kitu Allah azza wa jalla hivi, Allah azza wa jalla anakupatia vile vile. Kwa hivyo usikate tamaa, Muombe Mola wako. Saa zingine shida zako Allah azza wa jalla anasubiri umwelekee na uweze kumuomba. Kipi kinafuata tena katika darasa letu la addu'a? Kumwelekea Allah azza wa jalla, kumwomba ni jambo lizuri sana, usilikose katika kipindi kinachofuata. Kwa leo tunatosheka na haya. Tumuombe Allah azza wa jalla atujalie katika wale ambao wanasikiza maneno mazuri na kuyatia katika matendo yao. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shamsuddin TV, nuru kwa umma.